Wewe mara nyingi sana mimi Fei sijawahi kumuelewa. Yaani Fei anapenda sana masiara. Wewe unamwona Fei Toto ni mtu wa namna gani?
Fei ni mtu kwanza ambaye kama anavyosema anapenda masiara sana, lakini ni mtu ambaye hajui, lakini hataki kwamba yeye kwamba hajui. Kuna wakati hatufate sisi ambao tunajua, lakini hawezi kukubali hilo. Ni mtu ambaye ni mkaidi.
Yaani hajui nini? Yaani hajui nini Fei?
Yaani atakishikilia kitu kwamba anajua lakini hajui na hataki kujua. Unajua? Bora hujui alafu utake kujua, yeye hataki kujua. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunasema Fei Toto maana yake bado
Bado mtoto.
mtoto, japokuwa mwenyewe anaita mtu mzima lakini bado ana utoto.
Bado ana utoto.
Mpaka akiona nadhani ili jina nahisi litakuja kuondoka. Kwa hiyo Fei pia kitu ambacho kinamfanya ule utoto maana yake bado ubaki.
Kumbe Fei hajaoa.
Hajaoa Fei. Mimi namwombea dua kila siku nikisali naye apate ambaye atampendeza.
Bana, kwani Bacca wewe una wake wangapi?
Mimi kwa sasa na mke mmoja na watoto watatu.
Okay.
Ndio.
Unaishi nao nani, Dar es Salaam au Zanzibar?
Wao wapo Zanzibar sababu mke wangu ni mwajiriwa kama mimi. Ni askari mwenzangu japo yeye yupo upande wa magereza.
Okay.
Kwa hiyo yeye ipo kule, nadhani analea familia. Mimi nipo huku, ila mara kwa mara mimi nakuwa naenda, wakipata ki weekend anakuja sababu chap kwa haraka inakuwa pale.
Bwana, nilikuwa napiga story na beki wa mpira Bacca, lakini na swali moja tu la mwisho nataka kumuuliza. Sasa Bacca, wewe bado ni mwajiriwa wa nani kule KMKM eh?
Ndio. Ndio.
Sasa ukipata timu nje ya Tanzania inakuwaje?
Nadhani ni swala kama la Yanga tu, ukipata timu
Sio issue ya Yanga, issue ya kazi. Nazungumzia kazi.
ndio, yani inaruhusiwa kwa sababu sisi kuna kipengele ambacho kwenye taasisi yangu ama kikosi changu kinaruhusu kwenda kuongeza ujuzi.
Unaruhusiwa?
Kwa hiyo ni fursa ambayo tunaitumia.